Wewe ni jezi zetu.
Namna gani? Kwa nini mnazozana?
Kama anazingua kishenzi.
Ah, ngoja. Hapo bwana ilitokea mshabiki wa Yanga ule comedy.
Shetani.
Shetani wa Yanga ule.
Ya.
Shetani wa Yanga. Sasa alikuwa mwana mmoja pale. Sasa kuna mshabiki mmoja wa Yanga wa Simba kaja. Kasema oh, huyu anaahidi uongo. Nikamwambia huyu anaahidi uongo sababu ile kama kazi yake. Kwa kumpiga sababu anafanya kosa. Kwa nini mpige? Yo, huyu ndio mchomi. Nikamwambia huyu sio mchomi. Huyu kama anachekesha anaahidi tu vitu vya uongo uongo, ndio kama akili yake ni. Maana kama kazi yake. Kwa huyu hapa hahusiki kabisa na mambo ya kusema Simba nini na nini. Mchomi ndo anahusika, anapenda sana Simba. Huko tena anavaa jezi yetu ya Simba. Kwa nini asivaa jezi ya Yanga? Apondee Yanga yake. Wewe kwani nini kwa sababu wewe sio mshabiki wa Simba au sio mshabiki wa Yanga, uje kuvaa tena jezi ya Simba?
Si unafiki huo?
Mchome sio mshabiki wa Simba.
Sio.
Haya, ngoja sikia hapa. Wewe kila siku unakuja uwanjani. Ushakumkuta hata siku moja moja hapa yuko hapa.
Na mechi
Hapana.
Hapa kwa nini?
zetu haji.
Lakini huwa analalamika.
Haji mechi zetu kama shabiki wa Simba.
Nisikize brother. Kwa nini wewe kila siku unakuja kwenye game za Simba uje kumuona siku moja?
Ndio.
Lakini ukienda kwenye game ya Yanga unamkuta yuko na jezi yetu. Kwa nini?
Kwa hiyo yule ni mshabiki wa Yanga zaidi shahidi.
Mshabiki 100 kwa 100.
Namwambia tutampira kuma la mamake ipo siku.
Na usitukane.
Basi hatuja.